Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mkoa wa Iringa imeendelea kutoa elimu ya umuhimu wa ulipaji kodi kwa wananchi kwa kuyafikia makundi mbalimbali ndani ya mkoa huo. Katika mwendelezo wa juhudi hizo, Afisa Elimu wa Mlipakodi na Mawasiliano TRA mkoa wa Iringa, Shaga Gagunda, ametembelea Shule ya Sekondari ya Wasichana ya Ifunda na kutoa elimu kuhusu umuhimu wa kodi. Hata hivyo, mbali na elimu hiyo, pia alizindua rasmi klabu ya kodi shuleni hapo ambapo wanafunzi kadhaa wamejitolea kujiunga kwa hiari.
Kama umehama biashara, umehama eneo la biashara, umefunga biashara au biashara imeshuka, toa taarifa ya maandishi kwenda ambapo faili lako lipo. Baada ya hapo, tutachakata hizo taarifa zako ulizozileta. Tukijiridhisha ni kweli biashara imeshuka, tutaangalia sheria inasemaje. Ulikuwa unalipa 100,000 kwa mwaka, sasa mauzo yako ni chini ya milioni 4, tunakukadiria sifuri ili uendelee kujitazamia. Tuna imani utakuwa utarudi tena, sawa. Lakini hapa tuangalie kwenye kushuka tu, hata biashara ikipanda tutaarifu, sawa eh? Kwa hiyo biashara ikipanda na penyewe toa taarifa kwamba mimi nilikuwa nauza 10,000 kwa siku, leo nauza 200,000, ili uweze kulipa kodi sawa na kipato chako. Sawa ndugu zangu eh? Wanaoshughulika na kilimo, waliopo kwenye sekta ya kilimo, wao watalipa kulingana na msimu wa kilimo unapokuwa umeanza. Sawa, msimu wa mauzo au wa mazao unapoanza ndipo wanaanza kulipa. Lakini kwa kama mimi naenda kununua nyanya, naleta kupanga sokoni, nyanya msimu ukiisha, anaanza maembe, naenda kununua naleta, utaendelea kulipa kwa utaratibu ule ule wa miezi mitatu mitatu kwa mwaka mzima.
Cha kwanza kabisa nina furaha kuwa mwenyekiti wa kwanza TACTS Ifunda. Najua hiki chama hakijawahi kuwepo. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti wa kwanza nina furaha, nashukuru kwa kunichagua, kuniamini, kukubali mimi niwe mwenyekiti wenu. Nashukuru sana. Kitu cha kwanza naweza kuwaahidi chama chetu au klabu yetu itakuwa klabu hai. Tuta influence wenzetu watakuja humu ndani kwa matendo yetu. Sawa. Kikubwa ni kwamba hatutaendelea kukua. Nashukuru sana.
Nunua, ukiuza. Haya, nawashukuru sana kwa kunichagua mimi Naomi Pasha kuwa katibu wa klabu yetu hii mpya ya taxi hapa Ifunda Girls. Lakini kitu ambacho ningependa kuwashirikisha ni kwamba sisi ni wanachama na sio wanachama tu, bali ni wanachama hai wa klabu ya taxi Ifunda Girls. Kwa hiyo ninaomba utayari, tuwe na hari na mwamko ya kuwa wanaklabu waaminifu, sawa?
Akizungumza mara baada ya uzinduzi huo, Gagunda amesema kuwa uwepo wa vilabu vya kodi mashuleni kunasaidia kuongeza uelewa kwa vijana na kuwajenga kuwa raia wanaotambua umuhimu wa kulipa kodi kwa hiari katika siku za baadaye.
Kwa majina naitwa Shaka James Gagunda, ni ofisa nasimamia elimu kwa mlipa kodi na mawasiliano mkoa wa Iringa, kwa maana ya Mamlaka ya Mapato Tanzania. Tunakuwa na mwendelezo wa kutoa elimu kwa umma, na sasa elimu ya ulipaji kodi kwa hiari, na tunafikia makundi mbalimbali ikiwemo kundi la wanafunzi wa sekondari, wanafunzi wa chuo, lakini tunaenda mpaka wanafunzi wa shule za msingi. Nia ni kuhamasisha na kujenga uelewa wa masuala ya kikodi, ili hawa ambao ni tunaita ni wanafunzi wanapohitimu masomo yao waweze kuwa na uelewa, lakini waweze kwenda kuelimisha jamii, hasa jamii wanayoishi nayo, kumaanisha ndugu zao wa karibu, lakini jamaa na marafiki ambao wanaishi nao katika jamii wanapotoka. Na leo hii tarehe 15 mwezi wa pili 2025 tumetembelea shule ya wasichana ya Ifunda. Nia ni kutoa elimu kwa wanafunzi wote, lakini pia kuzindua klabu ya kodi kwa wale ambao wako tayari kujiunga na hii klabu, na tayari tumeshaizindua na tumepata wanachama wengi ambao wamejitolea kwa hiari yao kuwa members au wanachama ambao watakuwa ni chachu ya wengine kujiunga, lakini chachu ya kufikisha elimu ya kodi kwa jamii au umma unaowazunguka. Tukizindua taxi club au klabu ya kodi, kwanza huwa tunachagua uongozi ambao unakuwa ni kiunganishi kati ya TRA Na klabu yenyewe, lakini na uongozi wa shule. Kwa hiyo kupitia uongozi ambao tumeupata ambao ni wanafunzi wenyewe, watakuwa wanaendesha midahalo, lakini watakuwa wanaendesha semina au mijadala mbalimbali kuhusiana na masuala mbalimbali ya kikodi wakiwepo shuleni hapa. Lakini hao pia tutakuwa tunashirikiana nao, tutakuwa tunawatembelea kuona ni namna gani klabu yao inaendelea kuwa hai, na pale ambapo kuna changamoto, sisi ndio kama walezi wa kwanza wa hii tax club. Kwa hiyo kama TRA mkoa tutaendelea kutembelea klabu hii ambayo tumezindua leo, lakini tutaendelea kufungua vilabu vingine kwenye shule zingine. Lengo ni kuhakikisha jamii ya wanafunzi hawa wanaondoka shuleni wakiwa na uelewa wa masomo, lakini na uelewa wa masuala ya kikodi. Na mwamko wa wananchi kuhusiana na uelewa wa masuala ya kikodi ni mkubwa, sababu tunaona ni watu wafanyabiashara wanalipa, wanatimiza wajibu wao pasipokuwa na shuruti. Kwa hiyo tukishaona kwamba watu wanalipa bila shuruti, maana yake ni kwamba wameelewa.
Kwa upande wao, wanafunzi walioteuliwa kuwa viongozi wa klabu hiyo wameahidi kushirikiana vyema na TRA hata kufikisha elimu sahihi kwa wanafunzi wenzao, huku mwalimu wa taaluma wa shule hiyo amesema kuwa ana matumaini kwamba wanafunzi hao watatumia vyema elimu waliopewa na TRA katika maisha yao ya sasa na baadaye.
Kwa majina naitwa Witness Roland Watson, ni mwanafunzi wa Ifunda Girls kidato cha tano. Kwa leo shuleni kwetu tumetembelewa na taasisi ya TRA, wametufundisha mambo mengi sana kuhusu kulipa kodi, kuhusu umuhimu wa kodi kwenye maisha yetu ya kila siku. Kwa sisi kama wanafunzi, sio tu wa Ifunda Girls, lakini ni wananchi wa baadaye, tumejifunza mengi. Kwanza tumejifunza umuhimu wa kulipa kodi. Nitakuja kuwa balozi mzuri sana nikirudi huko mtaani ku emphasize au kuwapa motisha wengine waweze kulipa kodi, kwa sababu kodi ndio chanzo cha vitu vingi sana na maendeleo mengi sana hapa nchini kwetu. Kianza, kodi inaweza kuimarisha ulinzi hapa nchini, inaweza kutusaidia kupata mahitaji yetu mbalimbali sisi kama wananchi. Hivyo kama mwananchi wa kesho, japokuwa nikiwa mwanafunzi kwa sasa na balozi wa chama hiki hapa Ifunda na hapa shuleni, naweza kuwaambia wengine kwamba mwe mnalipa kodi kwenye maisha yenu kila siku, kwa sababu ina manufaa makubwa sana kwenye maisha yetu. Kwa mwenyekiti wa kwanza wa klabu hii. Lakini pili, kwa nafasi hii niliyoipata, nitahakikisha kwamba humu humu ndani tunaepuka vitu kama kupeana rushwa sisi wenyewe. Humu humu ndani tunaishi maisha ambayo tunajenga imani ya kuwa tunatoa kile ambacho kinastahili kutolewa. Kama kodi, tukirudi mtaani itakuwa rahisi sana, kwa sababu msingi wa mwananchi wa kesho unaanzia hapa. Tukiweza kumeneji na kufundishana hapa, tunaweza vile vile kumeneji tukiwa huko mtaani.
Jina naitwa Naomi Aston Mbasha, ni mwanafunzi wa kidato cha tano shule ya sekondari ya wasichana Ifunda. Kwa siku ya leo shuleni kwetu tumepata neema ya kutembelewa na TRA. Umekuja kutoa semina inayohusiana na masuala ya kodi. Elimu tuliyopata leo tumejifunza vitu vingi kiukweli. Mada iliyoonekana kunigusa sana ni mada inayoelezea mtoaji wa kodi ni nani na umuhimu wa kodi inayotolewa na wananchi hapa Tanzania. Kwanza kabisa nipende kuambia nimejifunza kitu kipya. Sikutambua kwamba utoaji wa kodi unaweza kuimarisha ulinzi hapa nchini kwetu.
Ni mwalimu wa taaluma shule ya sekondari ya wasichana Ifunda. Leo tumezindua rasmi klabu ya tax au klabu ya kodi kwa wanafunzi wa kidato cha tano. Mategemeo yetu kupitia klabu hii wanafunzi watajua umuhimu wa kulipa kodi, lakini elimu hii wakishaipata wakiwa shuleni hapa, wakirudi majumbani baada ya kumaliza wakati wa likizo, wataweza kuitoa kwa jamii husika. Lakini pia kupitia klabu hii wanafunzi watatoa hamasa kwa wanafunzi wengine ambao sio wanachama. Vile vile wataweza kutembelea shule mbalimbali ambazo bado hawajaanzisha ili kuweza kuwaelimisha nini maana ya kodi, lakini umuhimu wa kulipa kodi. Kwa ujumla klabu hizi zina umuhimu sana kwa sababu tunajua kizazi hiki baada ya kumaliza ndio ambacho kitaanza kutekeleza majukumu ya kiserikali au kijamii kwa ujumla. Kwa hiyo tunawapongeza na kuwashukuru viongozi wa TRA kuona kuna haja ya kuja shuleni kwetu na kuanzisha hiyo klabu. Tunaamini watafanya vizuri, na sisi kama walezi tupo tayari kuwapa ushirikiano, kuwaelekeza yale ambayo tutaelekezwa na TRA ili tuweze kufanikisha lengo hasa la kuwa na klabu mashuleni.